Naam, leo ndugu yetu tukaangalie namna gani tutakavyoweza kuchanja chanjo ya gumboro, na yawezekana ukawa unajiuliza gumboro ndio ugonjwa aina gani? Ndugu yetu, ugonjwa huu ni ugonjwa ambao wenyewe hauna tiba ila una chanjo, na ni miongoni ambao na magonjwa ambayo yanasumbua sana hasa kwa kuku wadogo. Yaani kuku akishafika kuanzia umri wa miezi miwili au ile wiki ya 8 ile na kuendelea hapo kuanzia hadi miezi 3 kuitafuta hapo. Hey, ndugu yetu, kuku hapo ataanza kuumwa na unaweza kupoteza kuku wengi sana endapo kama utashindwa kuchanja chanjo hii mapema. Tiba ya chanjo za kuku, utakuja kuona gumboro tunakuja kuichanja siku ya 14. Siku ya 14 tangu kifaranga, basi tunachanja chanjo hii ya gumboro, lakini tunarudia tena ndani ya siku ya 28. Yaani siku ya 28 wakishafunga angalau basi mwezi mmoja hapo, basi tunarudia tena chanjo hii ya gumboro. Sasa hawa kuku wetu hawa wa leo ni na wanafunga hiyo mwezi mmoja. Kwa hiyo tunachofanya sisi tunahakikisha tunarudia chanjo hii. Chanjo ya kwanza tulishachanja, ilibakia chanjo hii ya gumboro ya awamu ya pili. Hebu leo twende tukaone somo hili na utajifunza mengi sana kuhusiana na chanjo hii ya gumboro na ugonjwa huu wa gumboro kwa ujumla. Karibu sana.
Kuwa wa kwanza, usipitwe na chochote kutoka Agalus TV. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea kama hivi. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Asante kwa kujiunga na.
Naam, kama utafika kwenye banda lako na kuanza kuona kuku wako wadogo wanakufa sana, hasa hasa kwa muda wa miezi miwili, wakishafika kuanzia miezi miwili miwili pale kuku wako wanakufa sana sana. Na moja dalili ambayo utakayoona pale ni kuku kwenye kinyesi chake, kinyesi kinakuwa na rangi nyeupe na kama muharo hivi, muharo mweupe. Na mara sasa mbali ya rangi hiyo ya kinyesi, lakini vile vile huwa kunakuwa na dalili ya manyoya kama kusimama hivi, yani hasa hasa maeneo ya kwenye shingo. Kuku unakuta anasimamisha manyoya, na mara nyingine unakuta mabawa yanaweza akawa kama anashuka hivi, na kuku anaanza kuzubaa, na mwisho wa siku akienda dalili ikiongezeka zaidi huwa anaanza kutetemeka. Yaani ukiona kuku wako anatetemeka kama baridi hivi anajisikia, wakati huo manyoya hayo yamesimama, hasa hasa kuku hao wadogo wa umri huo. Ndugu yetu, hiyo ni dalili moja kubwa sana kuonesha kwamba ugonjwa wa gumboro utakuwa umeingia kwenye banda lako. Sasa leo tunaweza tukaangalia jinsi gani ya kuweza kuchanja chanjo hii. Ndugu yetu, mara baada ya kununua chanjo yako, ni chanjo hii huwa ni ya kidonge, na cha kuzingatia kwenye matumizi ya chanjo ni kuhakikisha basi kama hivyo muda wa kuexpire, hakikisha basi unakuwa ni muda sahihi, yani isiwe ime-expire. Lakini unachokiona hapo, hiyo nyingine ni barafu, na kidonge kipo ndani ya hiko kichupa unachokiona hapo, lakini iko kingine ni barafu, na hiyo barafu kwa ajili unapewa kule kule dukani unapoenda kununua hii dawa au hii chanjo. Kwa hiyo barafu hii inasaidia kwa ajili ya kutunza hii dawa isiweze kuharibika. Na baada ya kufikisha nyumbani kwako, basi utaandaa mazingira ya maji, lakini kumbuka maji, kuwa na maji ambayo yanakuwepo kutoka kwenye chanzo ambacho ni sahihi. Na kama unatumia maji yale ambayo ni ya bombani moja kwa moja, basi unahakikisha yanatulia kwa muda, afu baadaye ndio unaenda kutumia hayo maji. Na sasa wale ambao wanaishi maeneo ya mijini, kwa sababu maji tulishatoa hii somo kuhusiana na makosa katika matumizi ya chanjo, kwa hiyo hatutaki tena kuyarudia tena. Kwa hiyo ni wewe sasa kuweza kuyazingatia, lakini masomo yote hayo yapo kwenye chaneli hii hii. Basi ndugu yetu, hiki kidonge kunachokiona kilichokopo humu ndani, kidonge hiki kikigusa maji kidogo tu huwa kinayayuka. Na maji kiasi gani? Basi kulingana na sisi hapa tunaandaa hiyo lita 5 ya maji, kwa sababu kuku wetu tunaamini kabisa wataweza kuyamaliza au yatatosha kabisa kwa kuku wetu. Lakini cha kuzingatia kwanza, hakikisha basi kule mazingira kwenye vifaranga vyako au kuku wako wale wadogo uliwapa chakula kwa muda bila kuwapa maji. Kwa hiyo ili waweze kunywa maji haya yenye dawa, basi unahakikisha kwamba unawatanguliza kwanza chakula, watakula kwa muda mrefu, alafu watapata kiu sana. Kwa hiyo baadaye utakapokuja kuwapa tu maji haya yenye dawa, basi maji haya watashambulia kuku wako kunywa, na baadaye watakunywa hii dawa moja kwa moja na itaweza kufanya kazi. Kwa hiyo baada ya kuchukua kidonge chetu na tunaweza kukiyayusha ndani ya hayo maji, na tumesema kidonge kikipata tu maji kidogo kinayayuka haraka mno. Baadaye basi tunagawanya ya maji katika vyombo tofauti tofauti kuhakikisha kwamba Tukiweka kwenye banda vyanzo vingi vya maji, basi tuhakikishe kila kifaranga au kila kuku awe na uwezo wa kuweza kunywa maji na kuweza kupata maji. Kwa hiyo tunagawa ya maji kwenye hizo drinkers mbili, na baadaye basi tunaenda kwenda kwenye banda letu na tutawapa kuku wetu mara baada ya kuwapa chakula kwa muda mrefu na wakuwa na kiu sana. Na ukienda kuangalia sasa hapa, tukienda kuweka tu haya maji yetu, unaona kabisa, unaona ya hapo wanashambulia maji kwa kunywa, na haya maji tayari yana hiyo chanjo ya hiyo gumboro. Kwa hiyo tutasubiri, na masharti ya hii dawa au ya hii chanjo ni kwamba maji yanatakiwa yatumike ndani ya masaa mawili. Kwa hiyo kuhakikisha basi unapochanganya maji haya au unapofungua tu kidonge chako kina kuchanganya kwenye maji, una lazima uhesabie hayo masaa mawili. Baadaye unaenda kubadilisha ya maji na utaenda kuyatoa. Na tunaamini kabisa baada ya kuweka maji haya basi, kwa sababu vifaranga au kuku wako walikuwa hawana maji na watakuwa na kiu cha kutosha, tunaamini kabisa kwamba watashambulia maji haya na watakunywa. Ni kuhakikisha kwamba kila kuku alikopo kwenye banda na kunywa maji. Kwa hiyo tawanya vyanzo vya maji ya kunywa, yani vyombo vile vya maji ya kunywa ikiwe yawe mengi zaidi, kwa sababu hii itasaidia kwamba kila kuku atakayekuwa mle ndani basi awe na uwezo wa kupata maji haya, kwa sababu ni chanjo muhimu sana sana sana. Na kama ndivyo tulivyosema, basi utayaacha hapo kwenye banda lako kwa muda huo wa masaa mawili, lakini baadaye hata kama maji yamebaki, utaenda kutoa maji hayo na utaenda kuyamwaga, na kisha unamwaga sehemu ambayo ni hata chooni ingekuwa vizuri zaidi, kwa sababu ya usalama wa afya yako hivyo, kwa sababu maji haya baadaye yanageuka na yanakuwa si salama tena. Kwa hiyo kama yatabaki, basi unakisha unaenda kumwaga, na vitu vyote ambavyo umetumia kwenye chanjo hii, kwa mfano hizi chupa zilizobaki, hiki chupa ambacho kilihifadhiwa kidonge, basi na hii mifuko ambayo tumewekewa barafu, vitu vyote hivi unaenda kutumbukiza chooni, unaweka sehemu ambayo ni salama zaidi kwa ajili ya kuhifadhi vitu au kutupa vitu kama hivi. Na ndugu yetu, hii ilikuwa ni chanjo ya gumboro, na leo tumeenda kuiangalia chanjo ya gumboro, na hii kwa kuku wetu sisi hawa, hii ni chanjo ya pili, kwa sababu hawa chanjo ya kwanza tulishawachanja. Cha kuzingatia ndugu yetu ni kuhakikisha kwamba unafuata ratiba za chanjo za kuku, kwa sababu ni muhimu sana. Usije ukahangaikia na dawa au tiba. Tiba ndugu yetu, kumtibia kuku mpaka apone inachukua kidogo, ni gharama kidogo, na huwa inachukua muda mrefu na inakatisha tamaa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuhakikisha kwamba ugonjwa hauingii kwenye banda lako. Magonjwa kama haya ya gumboro ndugu yetu, ukipata kuku yanakuwa ni hasara kubwa sana, na kuku wengi sana watakufa endapo kama wataugua matatizo kama haya. Kwa hiyo hakikisha basi unazingatia hizi chanjo za kuku, kwa sababu ni muhimu sana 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 sana. Sasa kwa leo naomba tuishie hapa, lakini kama una swali lolote lile katika somo hili na au katika masomo yaliyotangulia au changamoto yoyote katika ufugaji wako, unaruhusiwa kuandika hapo swali lako, nasi tutakujibu hapo hapo. Na kama hujaweza kuelewa au unahitaji ufafanuzi zaidi, basi tutaweza kutengenezea video na wewe ukaweza kuelewa zaidi kuhusiana na hilo utakaweza kuuliza hapa.
Asante kwa kuwa nasi Agalus TV, kilimo na ufugaji. Subscribe, like, share na comment. Asante sana.